Naam, tukiachana na taarifa hiyo, watoto watatu kutoka familia moja kwenye kijiji cha Chesiywo, wadi ya Chesikaki, eneobunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wameaga dunia baada ya kufunikwa na mmomonyoko wa udongo kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa usiku wa kuamkia leo. Tuungane na mwandishi wetu Ben Mike Wekesa.
Wakazi wa eneo hiyo wanasema mvua hiyo iliyoanza mwendo wa saa 2 usiku ilisababisha maafa ya watatu hao papo hapo waliokuwa wakilala kwenye nyumba moja, huku wazazi wao wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, japo inaarifiwa kuwa baba yao pia alipoteza maisha yake alipokuwa akipokea matibabu.
Wakati inafika saa 4 mawe ikateremka na ikagonga nyumba ikaua watoto wawili. Mmoja mwenye tulikuwa tunamsaidia tumuokoe kama wenda angali hai, kumbe yeye naye amekufa Bungoma.
Majina ni Moses Kiprop Masai. Watoto watatu wamefariki, wawili walizikwa na mchanga, mmoja alifariki, nyumba ilimgonga kichwa, misumari ilimgonga na akafariki baada ya kushughulikiwa kupewa first aid, lakini haikuwezekana.
Kitu imebebwa, hakuna namna yeyote tunaweza fanya. Tunaomba serikali mtusaidie, tuna uchungu. Tuna uchungu, serikali mtusaidie.
Aidha, wametoa wito kwa idara ya majanga kaunti ya Bungoma kuzuru eneo hilo la Chesiywo na kutoa msaada wa vyakula, kando na kutoa wito kwa serikali kuwatengea maeneo mbadala ili kuwaepusha na maafa zaidi.
Na county government kuna pesa imetengwa katika janga kama hili, lakini hiyo pesa inakulwa katika hii county tu. Watu tangu mvua ianze katika nchi yetu ya Kenya mpaka sasa hivi hawajawahi tua pande hii ya Mlima Elgon kuambia watu wetu wateremuke waishi mahali kwingine. Kwa nini wangoje?
Naibu chifu wa kata ndogo ya Chemondi, Martin Naibei, amethibitisha kisa hicho na kuwataka wananchi kuhamia sehemu salama ili kuepuka majanga mengine kutokea.
Wito wangu labda kwa wakazi wa sehemu hii, waja tuitafute sehemu ambazo zitahifadhi maisha yetu, tutafute sehemu salama kwa sababu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha poteza.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.